بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi, nawakaribisha tuendelee kutazama yale yaliyojiri katika fani ya historia, tukiangalia mada za kidato cha nne na tukiwa kwenye kipengele cha mwisho cha yale yanayotakiwa yafundishwe kidato cha nne, nacho ni kuingia kwa Uislamu Tanganyika. Tuliona katika vipindi vilivyopita namna Uislamu ulivyokuja mapema, lakini Ukristo ukaja miaka 100 tu iliyopita. Lakini tuliona namna ambavyo ukoloni ulivyokuwa unashirikiana na mataasisi mbalimbali ya Kikristo katika kusimamia yale wanayoamini, na namna ambavyo serikali ya kikoloni ilikuwa ikipendelea hata katika kodi inayokusanywa na wananchi wote katika kuyaisimika elimu katika taasisi za Kikristo. Na mwisho tulikuwa tunatazama juu ya ripoti maalum inayotoka kwa padri huko Vatican kuelezea juu ya safari ya Mwalimu Nyerere ambayo walilaumiwa mapadri kwamba walikuwa wanaipendelea. Sasa hebu kwa faida tuirudie hii ripoti tangu mwanzo. Mapadri wa Maryknoll wamekubali kulipia tiketi ya kwenda na kurudi kutoka England kwenda New York. Safari yake kutoka Tanganyika hadi England na kurudi ililipiwa na chama chake. Shirika la Maryknoll limekubali kumlipia kuja hapa kwa vile ni kiongozi Mkatoliki kutoka wilaya ya Musoma, na tumeonelea ni vizuri apate fursa kuona hali ya Ukatoliki huko Amerika na pengine kupata nafasi za masomo zaidi kwa Watanzania. Alifika mjini New York Novemba 13 mwaka 1956 na kuondoka Januari 5, kiasi cha majuma 7 hivi. Wakati ule huko New York aliishi katika jumba la Leo House ambalo linasimamiwa na masista wa Mtakatifu Agnes. Kisha alisafiri mpaka Washington ambako aliishi na White Fathers, alafu Chicago na Boston ambako alikaa na Maryknoll Fathers. Huko Washington katika chuo kikuu cha John Hopkins alitoa mhadhara, nako Chicago alikutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, na huko Boston alikuwa na mazungumzo katika chuo kikuu cha Boston. Akiwa mjini New York alihudhuria mikutano kadhaa ya Umoja wa Mataifa. Maryknoll Fathers wamekubali kulipa tiketi ya kwenda Amerika na kurudi England kwa vile huyu ni kiongozi wa Kikatoliki, mtu kutoka jimbo la Musoma ambaye anaheshimiwa na mapadri wetu. Kwa vile ni nia ya serikali ya Uingereza kuandaa wenyeji kwa madaraka, shirika la Maryknoll limeona kuwa msaada wowote linaloweza kuwapatia viongozi wa Kikatoliki utakuwa ni kulisaidia kanisa. Huyu ni Mkatoliki mzuri, mtu mwenye msimamo na busara katika kutaka kuwaelekeza watu wake kwenye uhuru kamili. Hakosi kuwa na habari kwamba kuna wapinzani fulani wenye siasa kali zaidi katika chama chake, lakini anajitahidi kukiongoza kwa njia inayokubalika. Chama hiki kimeandikishwa rasmi serikalini na wala sio chama cha siri. Haya yameandikwa na William Collins katika ripoti iliyoitwa Report on Julius Nyerere and His Relations with the Maryknoll Fathers in Tanganyika, British East Africa, February 11 mwaka 1957, na ilitumwa kwa Father Hensmans, Rome, Italy. Pamoja na kuandaliwa Nyerere, Maryknoll Fathers na White Fathers walikuwa pia wakiwaandaa watu wengine ili kuja kushika nafasi muhimu serikalini baada ya uhuru. Padri Paul Kring aliyetembelea Tanganyika mwaka 1959 alidhihirisha siri hii pale aliposema, lazima tujitahidi kadiri ya uwezo wetu kupata wasomi wa Katoliki ambao watashika nafasi muhimu kwenye ngazi zote za kijamii. Wakatoliki watajitahidi kushika nafasi hizi, tutaweza kuwaingiza kwenye nafasi za uongozi, Njia ya kujenga vikundi vidogo vidogo vya wasomi wa Katoliki. Haya yote yanapatikana katika kitabu cha Paul Crane, Problems of the Movement of the Young Away from the Church, Rome, CIPA 1960. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunayapata katika ripoti hii inayohusiana na Uislamu kuingia Afrika Mashariki. Hadi hapa nadhani tumeona yale yaliyojiri mpaka wakati tunakaribia kupata uhuru. Mengine ambayo yatajiri tutaangalia katika nukuu zetu zijazo kwa muhtasari. Na hapa tutakuwa tunaelekea kukamilisha somo letu la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari katika fani zote tano, ikiwemo fani ya Qur'ani, fani ya fiqhi, fani ya tauhid, fani ya sunna na hadith, na hivi fani ya tarehe au historia. Hadi kipindi kijacho tutakapojikumbusha tunatoka wapi tunaendelea wapi. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.